Wapendwa taifa la Mungu, tazamaji wa Precious Blood TV, karibuni tutafakari pamoja nami ujumbe wa Mungu uliowekwa mbele yetu katika tarehe ya leo, tarehe 10 mwezi wa 8, ambayo ni siku ya Jumamosi. Lakini leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Laurenti Shemasi na Shahidi. Mtakatifu Laurenti alizaliwa huko Hispania karne ya pili na huko Valencia, lakini kipindi hicho kwa Baba Mtakatifu Sixtus alikuwa askofu mkuu huko, na baadaye alirudi Roma na akachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu mwaka 255. Kipindi hiki Kaisari alikuwa anatawala alikuwa Kaisari Valerian, na kilikuwa ni kipindi cha maangamizi ya Wakristo, na Baba Mtakatifu huyu aliuawa na Valerian mwaka 257, na Mtakatifu Laurenti alishuhudia. Na wakati huo Baba Mtakatifu kabla hajafa alimweka kuwa msimamizi wa mambo ya uchumi pale Roma. Na katika kufanya hivyo, Mfalme Valerian alikuwa anapenda kuona anachukua rasilimali zote za Wakristo ziwe za himaya ya Kirumi. Basi mwaka 274 alimwalika huyu Laurenti Mtakatifu Shemasi na Shahidi kwamba alete utajiri wa kanisa, naye akamwambia ninaomba unipe siku tatu. Na kule alikusanya wahitaji wote, viwete, wagonjwa na wote wenye hitaji, na ndio walikuwa rasilimali ya kanisa. Akamwambia sasa nimewaleta. Na huyu mfalme akatuma askari kwenda kuwapokea rasilimali ya kanisa. Yeye akifikiri atapewa dhahabu, atapewa labda fedha, lakini alipofika pale alikuta kundi la maskini wahitaji, na hawa ndio utajiri wa kanisa. Na kuonyesha ule utajiri wa kanisa pale, alichukia, aliona amedhihakiwa, na hivyo akaamuru huyu shemasi auawe kwa kuchomwa moto. Shemasi huyu aliuawa kuchomwa moto mwaka 274. Basi akatangazwa kuwa takatifu na shahidi katika kanisa. Fundisho kubwa tunaloliona leo hii, nasi tujifunze kuona rasilimali kubwa ya kanisa ni nini. Rasilimali ya kanisa sio fedha, sio majumba, bali ni pale tunapoweza kutumia tulivyo navyo kwa ajili ya wengine na kuona sehemu ya uhitaji wa ukombozi kwa kila mmoja wetu. Ndicho kilichokuwa kinamsukuma Shemasi Laurenti mpaka akafa. Hakuangalia kanisa katika dhahabu, aliangalia kanisa katika mahangaiko ya wale wanaotafuta uokovu, lakini pia wale wanaoteseka kwa magonjwa, njaa, kiu, kwa kushindwa kutembea. Hawa walihitaji upendo wa Kristo. Nasi tuone kila wakati tunaona tunakuwa faraja kwa wale ambao ni wahitaji. Laurenti alichomwa moto kwa sababu ya wahitaji na aliona utajiri wa kanisa kwa njia hiyo. Na sisi siku zote tuone utajiri wa kanisa kupitia wanaoteseka na tuwe faraja kwa ajili ya wengine, tuishi kwa ajili ya wengine kwa faida ya wokovu wa watu wote. Kwa Mwenyezi Mungu awabariki Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.